Subscribe Mwananchi Digital. Mapema leo siku ya 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, karibu kwenye Sura ya Tanzania, sehemu pekee ya kukupatia matukio makubwa yaliyojiri leo. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Tunaanza na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ameitaka jamii mkoani Tanga kuibua na kuwafichua wauzaji na wasambazaji wa dawa za kulevya. Waziri Ummy ametoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa jengo la huduma za methadone uliofanyika jijini Tanga. Amesema jitihada zilizofanywa na serikali mara baada ya kuanzishwa kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya zimesaidia kudhibiti dawa hizo kwa asilimia 90. Mpaka sasa serikali imezindua vituo 8 vya methadone ambavyo ni Muhimbili, Temeke, Mwananyamala, Mwanza, Dodoma, Mbeya, Pwani na Tanga. Serikali leo imekabidhi mawe mawili makubwa ya madini ya Tanzanite yaliyochimbwa na mchimbaji mdogo Sani New Laiza. Madini hayo yamekabidhiwa huko Mirirani wilayani Simanjiro mkoani Manyara kwa Waziri wa Madini Doto Biteko kwa niaba ya serikali, ambapo ametoa wito kwa watendaji kuwasaidia wachimbaji wadogo katika maeneo mbalimbali nchini. Amesema kuwa Rais Magufuli ameagiza mawe hayo yenye uzito wa takriban kilo 14 yanunuliwe na serikali na mchimbaji huyo mdogo asidhulumiwe chochote anachostahili. Kwa mujibu wa waziri huyo wa madini, mawe hayo yamenunuliwa na serikali kwa zaidi ya shilingi bilioni 7 na kwamba yatawekwa katika makumbusho. Hii ni mara ya kwanza kwa kiasi hicho kikubwa cha madini ya Tanzanite kuchimbwa kwa mara moja tangu uchimbaji wa madini hayo uanze. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amezitaka ofisi za ardhi za mikoa zilizoanzishwa hivi karibuni kuwa na daftari maalum lenye orodha ya migogoro ya ardhi ili kurahisisha ufuatiliaji sambamba na utatuzi wa migogoro kwenye mikoa. Waziri amesema hategemei migogoro mipya, maana migogoro anayoshughulika nayo sasa ni ile ya miaka ya nyuma, hivyo waorodheshe migogoro yote iliyopo wilayani na kuanza kuishughulikia, alizungumza Lukuvi. Waziri Lukuvi ameshangazwa na ofisi za ardhi katika halmashauri za wilaya nchini kushindwa kutatua migogoro ya mipaka baina ya wilaya na wilaya, wakati halmashauri hizo zina wataalamu wa sekta ya ardhi wanaoweza kuitafsiri GN. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu umelalamikia kitendo cha jeshi la polisi kuvunja mkutano wake uliokuwa ufanyike katika ukumbi wa Kisenga uliopo Kijitonyama, Dar es Salaam leo Juni 24, 2020.
Sisi tunalaani vitendo hivi vinavyoingilia uhuru wa asasi za kiraia, uhuru wa watetezi wa haki za binadamu kufanya shughuli zao. Ingekuwa tunafanya mikutano huko nje ya hadhara, angalau hilo tunasema tunaweza tukahitajika kuhitaji vibali vya polisi, lakini vikao vya ndani hivi tumekaa faragha kama familia ya watetezi wa haki za binadamu, tunaelekezana nini cha kufanya. Nyinyi ni wageni kwa mtandao, tunawapa ABC kuhusiana na mtandao, lakini tumeona kinachotokea huku ni kurudishana nyuma, huku ni kuvunjana moyo, huku ni kutiana hasira pasipokuwa na jambo la msingi.
Kamanda wa polisi wa wilaya ya Kinondoni Edward Bukombe amekanusha kuvunja mkutano huo akisema walichotaka ni kupata taarifa na maudhui yake. Mratibu wa mtandao huo Olesmo Olengurumwa amelaani kitendo hicho alichosema ni kinyume na katiba na wala hawalazimiki kuwashirikisha polisi maudhui ya mkutano waliotaka kuufanya. Na tukamilishe matukio katika Sura ya Tanzania leo kwa habari za michezo. Kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka nchini TFF limewafungia wachezaji wawili wanaocheza ligi kuu Tanzania kwa utovu wa nidhamu. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za makao makuu ya TFF, makamu mwenyekiti wa kamati ya nidhamu Peter Helal amesema wachezaji waliofungiwa ni Jonas Mkude wa Simba na Bernard Morrison wa Yanga ambao amefungiwa mechi mbili na kutozwa faini ya 500,000 kila mmoja. Aidha, Helal amesema mashauri ya Haji Manara na Antonio Nugaz yamerudishwa kutokana na ushahidi kutojitosheleza.
Maamuzi. Kuna watu ambao wachezaji, makocha ambao wamefungiwa na kwa mfano Bernard Morrison wa Yanga amefungiwa kucheza mechi mbili na faini ya shilingi 500,000. Vile vile kwa Jonas Mkude wa Simba amefungiwa kucheza mechi mbili na faini ya shilingi 500,000 kutokana na makosa ya kinidhamu ikiwa ni kuwashambulia wachezaji wakati wa mchezo. Kuna makocha pia ambao wamefungiwa. Lakini kuna mashauri ambayo hatukuweza kuendelea nayo kutokana na mapungufu ambayo mashauri hayo yalikuwa nayo. Mojawapo mashauri ambayo hatukuweza kuendelea nayo ni shauri dhidi ya Haji Manara ambaye ni mwenezi wa Simba. Bodi ya ligi na secretariat iliomba kuondoa mashauri hayo mpaka watakapoyafanyia kazi yawe yamekidhi vigezo ya kuweza kusikilizwa na kamati yetu. Hivyo hivyo kwa shauri ambalo lililetwa kwa jina la Antonio Nugaz ambaye nadhani anajulikana kama Juma Bakari, nalo lilikuwa halijakidhi Vigezo vya kuweza kusikilizwa na kamati, hivyo bodi ya ligi na secretariat iliomba kuyaondoa mpaka yaweze kukidhi vigezo. Na kuna mashauri pia kama la kocha wa Yanga Luka Emel, ile shauri halikuweza kuendelea kusikilizwa kutokana na bodi ya ligi na sekretari kutokuweza kuwa na uthibitisho wa maneno ya kashfa au ni udhalilishaji gani kocha huyo alifanya dhidi ya brand ya TFF na viongozi. Hivyo shauri hilo liweza kutupiliwa mbali. Kama utakuwa na ushahidi litaweza kuletwa tena mbele ya bodi ya ligi. Na hivyo hivyo ilikuwa kwa shauri la kocha wa Namungo Hitimana Thierry ambaye alikuwa anatumiwa pia kutoa maneno ya kashfa. Shauri hilo pia halikuwa na ushahidi wa kutosha, hivyo liliweza kutupiliwa mbali. Mashauri mengine kwa kirefu nadhani mtayapata na nakala zake na fomu zake mtaweza kuyapata.
Nimekamilisha na matukio yote yaliyojiri nchini Tanzania leo kupitia Sura ya Tanzania. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Subscribe Mwananchi Digital.